Ya UNV.
Eh.
They'll have to go to us.
Twende twende Njuki, twende.
Twende Njuki, twende. Kuna picha hapo, twende. Njuki yenyewe aliambiwa twende. We.
Huyu usiwahi mwambia hivyo. Huyu usiwahi. Usiwahi.
Yeye alisema tu twende, basi nani kwenda.
Ah, atakupeleka kweli kweli.
Unajua kuna action huko mbele, ni kama huko mbele pia kimewaka.
Lori. Ah, sidhani.
Huko mbele hakuna noma.
Tumeacha action huko nyuma. Na huko nyuma tukitoka watapigwa marisasi. Asijaribu kufuata hiyo lori huko chini. Huko chini noma huko.
Bondeni.
Bondeni noma. Si unaona huku watu wanafanya biashara zao kawaida.
Angalia. Angalia. Nitakufuata gari yangu ile pale.
Sifuata hiyo gari huko chini.
Angalia, mwambie simamishe. Kishuka kuna shida. Mwambie nipoje pale tu kwenye ile gari pale nyeupe. Please, please, please.
Ameenda bondeni.
Alafu tageuka hivi, tageuka.
Amen. Njuki, left, left, left. Nje left.
Ameenda bondeni.
Angalia, mwambie simamishe kidogo basi.
Okay.
Ndio wale. Ndio huyo.
Ah, Njuki simama kidogo, huyo anataka kushuka.
Nani?
Ah, sishuki tena, nishafika mbali sasa.
Ah, sawa twende Njuki.
Naogopa sio wakavunja vunja magari huko wale.
Hapo Mwembe kumenyamaza.
Ah, Mwembe tayari ku. Marikiti kuko salama hapa.
Unajua polisi hawataki kiki.
Hawataki, si wanataka wafanye kazi yao. Unaona imeshikwa hiyo.
Naam, ndugu zangu watazamaji, hiyo ni hali halisi katika eneo la Marikiti. Twaona kuwa kumetulia, lakini yote kumi tear gas zawasha jamaa, si mchezo. Tear gas zawasha, zawasha. Na iwapo hukujipanga sawa sawa, ikiwa zimekuvamia kisawa sawa, basi unaweza ukapoteza maisha yako. Lakini alhamdulillah mpaka sasa hazijaweza kutuathiri sana. Baraka hii najua ni kwa dua zenu. Dua zenu ndizo ambazo zimeweza kutufikisha mpaka hapa, tukawa hatujaweza kupata hatari ya kupita kiasi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gari inaenda irudi na huko backstab.
Lori ile pale mbele. Mawe huko ndani. Hiyo gari inazunguka saba saba.
Ni katika hali hiyo ya kuwahabarisha na kuwaangazia mambo yanavyoendelea katika jiji la Mombasa. Ni pilka pilka kwa sababu matukio ya maafu jamaa, poleni kwa sababu gari yaendeshwa ndivyo sivyo. Tunajaribu kuyakimbilia matukio ambayo tumeambiwa kuwa yako katika baadhi ya maeneo mbalimbali.
Huko hamna lolote.
Hamna kitu kumbe.
Mtwapa, mtwapa, mtwapa.
Ni ule msemo unaosema fuata nyuki ule asali. Kwa hivyo hii gari
Ele. Mambo
ilikuwa imefuata maofisa, waona kuwa pengine huku pia kuna matukio, lakini tunaona kwa alhamdulillah huku kuko sawa.
kwa Nairobi.
Twafurahi juu ya hilo kwa sababu kila tukiona maeneo yako salama, basi huwa twafurahika zaidi.
Watu kidogo, but magari yanapita pita.
Huwa twafurahika zaidi alhamdulillah.
Kule za Mwembe.
Sasa sijui tupelekwa wapi jamaa, dereva tupeleka wapi?
Pakistan. Barabara imefungwa na matakataka. Wanasema barabara imetulia lakini imefungwa na takataka.
Flyover hiyo, lakini mpaka uone exercise kisawasawa ndio uweze kuivuka flyover kama hii. Sasa unani?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.